Kwa majina naitwa Abubakari Ramadhani, ni farm manager wa shamba hili la The Young World Feeders. Plot ambayo ninayo hapa hili ni zao la ni Chinese, ni mboga ya Chinese ambayo naizalisha kwa management ambazo sio ngumu sana. Kuzingatia ni kuipa maji ya kutosha endapo itakuwa na ukuaji hafifu ambao inakuwa taratibu, kwa sababu tunavuna majani, ambacho kikubwa tunahitaji hapa ni majani. Kwa hiyo inabidi uweke mbolea ambazo zina nitrogen kwa wingi, ambazo ndo huwa zinasaidia kwenye swala zima la ukuaji wa mboga mboga hizi za majani. Vile vile endapo itatokea wadudu au magonjwa yameweza kushambulia mboga yako au zao lako la mboga mboga, ni vizuri zaidi kutumia madawa kucontrol mapema kabla haijaleta athari zozote. Tukija kwenye swala la mboga mboga, mboga mboga ni zao ambalo lina uhitaji mkubwa sana kwenye jamii yetu. Zao ambalo linatumika mara nyingi hata kwa watu ambao wana uwezo wa chini, ni zao ambalo wanalitumia sana. Kwa hiyo ningependa kuwaambia vijana wenzangu pamoja hata na ambao wamenizidi umri, ni jambo zuri endapo ukawa upo nyumbani una uhakika wa kupata maji, ukaanzisha hata kabustani kadogo ambako kanaweza kakakufanya ukapata hela ndogo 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 ambazo zinaweza zikakwamua au zikakunyanyua kidogo, kwa sababu vile vile pamoja mbali na kuuza pia unaweza ukazalisha mboga mboga zako ambazo unaweza ukatumia hata wewe binafsi zikakusaidia kiafya. Kwa hiyo ni jambo zuri pia kulima mboga mboga, kwa sababu hazina management kubwa sana ambayo inaweza ikakufanya wewe ukashindwa. Kwa sababu kikubwa ukiwa na maji ukazingatia kuweka mbolea na uandaji mzuri, usafi, kwa hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakupa kipato ambacho unaweza ukaendesha maisha yako, kwa sababu ni zao ambalo linahitajika sana. Vile vile ningependa kuwashauri vijana wenzangu kuhusiana na swala zima la uzalishaji mboga mboga kama hivi. Ni zao ambalo halina complication nyingi, yani haina mambo mengi sana sana endapo utadhibiti wadudu, ukadhibiti magonjwa, ukamwagilia vya kutosha, ni hela ambayo ipo wazi, ni hela ya karibu, kwa sababu kama management kwenye swala la irrigation ni unamwagilia asubuhi na jioni. Kwa hiyo una uwezo wa kupanda ukamwagilia asubuhi ukaendelea na shughuli zako zingine, pilika pilika zingine, vile vile jioni pia ukamwagilia, na ni zao ambalo linakuwa kwa muda mchache sana. Ndani ya wiki 2 hadi 3 una uwezo wa kuvuna na ukapata hela nyingi sana kutokana na mazao haya ya mboga mboga. Kwa hiyo ningependa kuwashauri vijana wenzangu kuweza pia kujihusisha na swala la kulima mboga mboga kama hizi, kwa sababu ni mazao ambayo yanaleta hela ya chap sana. Kwa hiyo inaweza pia ikawa ni moja ya sababu ya tusipate wazo la kufanya vitu ambavyo tunaweza hata serikali yetu tukaikosea, kwa sababu kama una uwezo wa kupata hela kupitia mboga mboga, sidhani kama pia unaweza ukawa una sababu ya wewe kufanya uhalifu ambao unaweza ukatishia amani ya nchi yetu. Kwa hiyo kama tunahitaji kuzipata hela hata kwenye mboga mboga, hela zipo. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu pia tujihusishe na swala la kuzalisha mazao ya mboga mboga, kwa sababu ni mazao ambayo yana hela ya muda mfupi sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.